Vipo vitu vingi sana katika maisha ya mwanadamu ambavyo vinakuwa vina umuhimu wake na tunavifahamu. Kuna swala zima la chakula, sawa. Kuna swala zima la mavazi, lakini pia kuna swala zima la malazi au nyumba. Umenielewa vizuri? Nataka nikupe sifa kadhaa tu za nyumba bora. Kwanza, lazima iwe na mazingira mazuri, na maanisha swala zima la usalama, lakini pia lazima iwe hata katika eneo zuri na yale mahitaji ya muhimu ndani ya nyumba yanakuwa yanapatikana. Nipo eneo la Changanyikeni, sehemu nzuri kabisa tulivu, na hii ni moja kati ya apartment ambazo ni mpya kama vile ambavyo unaweza ukaona apartment mpya kabisa. Hapa nilipo nipo gorofani, na nataka nikufahamishe tu ama nikuonyeshe baadhi ya vyumba ambavyo vinapatikana katika hii apartment ambayo ni lazima ukaipata, utaenjoy na familia yako. Vipo vyumba vingi na ni vikubwa kama unavyoona corridor, lakini pia kuna chumba cha kwanza hiki. As you can see, nyumba iko poa kabisa, unaweza ukacheck taa zetu za kisasa, washa taa fresh kabisa. Siri kubwa ya kuwa na upepo hata ndani ya nyumba ni madirisha makubwa mapana, na ni afya hata katika mwili wako. Lakini pia ukizingatia tupo gorofani juu, so swala zima la hali ya hewa linakuwa lina make sense. Nataka nikuonyeshe tu fresh kabisa namna gani ambavyo unaweza ukaenjoy, ukafungua dirisha lako burudani kabisa, ukaangalia view nzuri, hali ya hewa ni nzuri. Hicho ni chumba cha kwanza. Nataka sasa nikuonyeshe, kwa sababu kila chumba ni masters. Sasa nataka nikuonyeshe yaliyomo yamo. Hili ni eneo la lingine la utulivu wako. Hapa tuna toilet, lakini pia tuna swala zima la bath. Umeona bwana? Kuna sehemu nyingine nzuri kabisa hapa, unaweka taulo lako, unatundika vazi lako hapa wakati tunaendelea na shughuli zingine. Na hii ni sehemu nzuri maalum kabisa kwa ajili ya kuweka sabuni. Umenipata vizuri. Na kuna aina nyingi. Kuna hili bomba ambalo unaweza ukawa unashika mwenyewe, unafanya mambo yako fresh kabisa, maji yanapatikana. Lakini pia kuna bomba la mvua wanaita wao, ambalo pia linaweza likakusaidia. Mtu kama mimi ambaye napenda vitu kama hivi hapo, kiketi chini hapa, basi mambo mengine kama unavyoona anakuwa anaendelea vizuri kabisa. Hili ni bafu, liko amazing, na hichi ni chumba tu kimoja na kinakuwa kina master yake. Nataka nikupeleke chumba kingine utambue uzuri wa hizi apartment na uone umuhimu wa wewe kufika hapa. Tuna toilet nyingine hii hapa kama vile ambavyo unaweza ukaona. Sasa hii inakuwa ni kama public. Hii ni toilet ambayo inakuwa kama public, ni vyoo vya kuflush, viko fresh kabisa. Unamaliza mambo yako hapo, unaweza ukanawa hapa, maji yanapatikana. Na nikupe siri pekee ambayo unaweza au sio bwana? Nikupe siri pekee katika hizi nyumba, maji hata yakikatika, tuna kisima ambacho kinasaidia kupandisha maji katika vyumba vyote, na inakusaidia hata masaa 24 unakuwa unapata maji ya uhakika. Chumba cha pili ni hiki hapa ambacho pia kina kila kitu kama chumba cha kwanza. Ni chumba kikubwa kama unavyoona, sawa, chumba kikubwa kabisa. Kuna taa, mwanga mzuri, hali ya hewa, view nzuri, milango yetu ni mizuri kabisa, lakini pia kuna toilet kama unavyoona. Sasa nataka nikupeleke kwenye baadhi ya sehemu zingine nzuri ambazo zinapatikana katika hizi apartment. Karibu sana. Kama unavyoona, hili ni jiko, sawa, na kuna vitu vingi sana ndani ya hili jiko ambavyo vinaweza pia vikakupa hata akili ya kupika vitu vipya. Unaona kuna maji, sehemu za maji hapa, unafungulia maji yako, unaosha vyombo, lakini pia kuna swala zima la dirisha, sehemu za kuhifadhi vitu vyako, lakini pia kuna makabati rasmi. Nipata vizuri? Haya ni makabati rasmi kabisa. Nataka nikuonyeshe, unakuja kabisa na vyombo vyako, unaweka vyombo vyako fresh. Sijui unanielewa? Ona, vitu vipo classic kabisa. Tunapatikana Changanyikeni, naendelea kukukumbusha hii ni apartment mpya kabisa na ni kwa ajili yako. Huu ni umuhimu wa kuwa na nyumba bora ambaye unanitazama. Umuhimu wa kuwa na nyumba bora. Moja kati ya sehemu ambayo imenivutia na imenifanya mimi tayari niweke oda yangu hapa hivi. Unaona? Hapa ni kama nakula good time sana kuliko. Sometimes akili inachoka. Sometimes shughuli tunazozifanya zinalostisha akili zetu, tunakuwa tuna stuck mahali. Ukikaa kama hapo upepo unakupiga, huu ni original kabisa. Upepo mwanana unakupiga kama hivi, unaangalia mazingira, miti, mazingira mazuri. Na hii ndio moja kati ya sifa bora ambayo nyumba inatakiwa kuwa nayo. Nyumba inatakiwa iwe na space, sio nyumba zimejazana jazana unashindwa kupata hata vichochoro vya kupita. Hii ni nyumba kubwa. Nimekuonyesha chini kuna parking nzuri, ulinzi, usalama, rahisi sana kuwapata.
Hawa ndugu zetu, na ni rahisi sana kuzipata hizi nyumba. Nitakufahamisha mawasiliano utayaona hapo fresh kabisa, lakini pia namna ya kuzipata zinapatikana Changanyikeni. Hakuna asiyefahamu Changanyikeni. Na ukiwa tu Changanyikeni, ukitaka kutoka unatoka tu hapa, unatokezea Mwenge, unatokezea Ubungo, unatokezea wapi, ni kama pako center. Unanipata uzuri. Yes, nikukaribishe sana, nikukaribishe sana katika hizi apartment. Hii hali ya hewa ndio moja kati ya pointi ya msingi sana kwangu.